Mapema asubuhi, ujumbe mzito wa serikali ukiongozwa na waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo Balozi Ali Karume ulifika kuonana na ndugu wa familia kutoa salamu za pole na mkono wa rambirambi kutoka kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, zilizoelezea kushtushwa na msiba huo na kuiomba familia ya marehemu kuwa na subira wakati huu wa msiba. Sala ya kumwombea marehemu ilifanyika katika msikiti Nuri uliopo Gamba Majenzi na hatimaye kusindikizwa na umati mkubwa wa wakazi wa Gamba na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar uliositisha harakati za usafiri katika barabara kuu kwa takriban dakika 15 hadi katika makazi yake ya milele alikozikwa katika kijiji cha Moga majira ya saa 4 kamili asubuhi. Viongozi, wasanii na wananchi wamekuwa na maoni tofauti jinsi walivyopokea msiba huo, walioelezea kuwa ni pengo kubwa hasa katika sanaa ya taarabu asilia hapa nchini kutokana na kazi kubwa aliyoifanya marehemu Makame Faki wakati wa uhai wake.
Kuondoka kwa Makame ni pengo kubwa sana culture. Ni kwamba kuzibika la tabu, lakini Mungu hana kosa, Mungu ana rehema, ndio shani yake Allah. Lakini jambo ambalo silisahau kwa Makame, Makame amekuwa akijitahidi kwa sababu ya utu uzima wake na busara zake, akijitahidi kuwatuliza, kuwapoza, kuwaelimisha wasanii kwa sababu ya kuendeleza ile fani ambayo tunayo pale klabuni.
Ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini tuna pengo kidogo. Na juzi tu tumeondoka na mwenzetu mwingine kama yeye, lakini ndo Mwenyezi Mungu kapenda tena atangulie mbele ya haki mwenzetu, lakini tuko pamoja.
Yeye alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwenye bashasha, mwenye furaha, alikuwa ni mpenzi wa kila mtu. Alikuwa hana matatizo na mtu, hana ugomvi na mtu. Yeye hata ukijaribu kumchokoza yeye alikuwa anacheka tu. Yaani alikuwa ni mtu mmoja mwenye ukarimu na ukaribu na watu sana.
Kwa kweli katika Olomia ni mmoja hapo ni mia, kwa sababu mimi na Makame ilikuwa kama ni ndugu mpaka kwenye familia na kila kitu. Watoto wanajua kwamba Sada nimeumia, isipokuwa tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala pema peponi. Amen.
Makame Faki Makame aliyezaliwa mwaka 1944 katika kijiji cha Chaani Mkarafuni. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 12. Amehudumu katika kikundi cha Culture akiwa mwimbaji tangu mwaka 1965 hadi mauti yalipomfika, ambapo kazi yake ya mwisho jukwaani ilikuwa ni taarab maalumu ya sherehe za miaka 56 Mapinduzi wiki iliyopita.
Na akawahi kunipeleka sehemu ambazo zilizokuwa sisi na yeye tunadai, kuna vitu tunavidai, tukenda ile jana juzi ile. Sasa pia akanijia yale mawazo, kwa nini mzee Makame ananipitisha kila sehemu huyu zile tunazokuwa tunadai? Kwa hiyo nilipita mimi kwenda kunitambulisha mle.
Ameacha watoto 9, wanne wakiwa wanawake. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar kwa niaba ya wafanyakazi anatoa pole kwa familia kwa msiba huo mzito. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Nikiripoti kutoka Moga, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.